Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wale ambaye mnaifuatilia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunawaletea dua maalum hii sasa kwa mtu ambaye ana dhiki, ana jambo zito, ana magumu. Hii inayokupa leo, wallahi alazim, kama utaisoma kwa dhati lillahi, kwa haki lillahi, wallahi lile unaloliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu ndani ya siku 3 kwa kile ambacho unachokihitaji. Lakini cha msingi wakati tunaomba kuwa na yakini tu, kuwa na yakini. Na wallahi alazim, zito lolote ulilokuwa nalo, kama utafata utaratibu nitakayekuelekeza, Allah atakuondoshea zito hilo na itakuwa lepesi sana kwako. Shika utaratibu ambao nitakakuelekeza, wallahi alazim. Jambo la kwanza kabisa la kufanya, sisi wanadamu shida zetu, matatizo yetu yatakiwa tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kuchanganya na kitu chochote kile. Na Mwenyezi Mungu si muongo, amesema siku zote kwamba ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Waman asdaqu minallahi qila, na ni nani mkweli wa maneno kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwomba Allah kwa dhati, Mwenyezi Mungu sifa yake yeye ndio Allahu Samad, Mungu atakupa shekhe. Sasa leo nataka nikuelekeze hii dua, ikiwezekana kwa sisi ambao wenye majanga, mambo yako yamekuwa magumu, na hii hata wale ambao wana nuksi katika miili yao. Kuna baadhi ya watu wana nuksi za kishaitani katika miili yao. Nitakuelekeza sana namna kufanya dua hii, lakini kwanza nitakupa utaratibu wa kusoma. Unafanyaje sasa? Nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, unaamka usiku. Aidha unaweza ukaamka au ukaamua tu kukesha mpaka muda huo nitakaosema, lakini ukilala alafu ukiamka itakuwa ni bora zaidi. Ukistuka, na hasa kuanzia muda wa saa 8, saa 9 kwenda saa 10. Hata kama utastuka saa 7 usiku sio mbaya ukianzia hapo, lakini saa 8 inakuwa ni mujarabu sana, kwa sababu inakuwa tayari tunakwenda katika robo ile ya tushamaliza robo tatu ya usiku, tutakwenda robo ya mwisho ya usiku. Kwa hiyo ukistuka ule muda wa saa 8, saa 7, saa 9, fanya yafuatayo sasa. Jambo la kwanza, nenda kachukue udhu. Kachukue udhu. Baada ya kuchukua udhu tayari ukimaliza, piga raka 2 za sunnatul haja. Ukimaliza hapo sunnatul haja, kaa kitako pale pale ulipokaa, usiondoke pale. Yaani baada ya kumaliza ile salamu, kaa pale pale kitako ulipokaa. Ikiwezekana kama kuna taa, ile taa izime, alafu utaanza na istighfar, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ifanye mara 1000, mara 1000. Ukimaliza mara 1000 kwenye istighfari, isome Suratul Waqia, Suratul Alwaqia. Hiyo utaisoma mara 7 pale pale ulipokaa. Unaisoma mara ya kwanza, unaisoma mara pili, unaisoma mara tatu, unasoma mpaka mara 7. Na wallahi nikupe siri hapa, nikupe siri hii, kamati vizuri sana. Inawezekana pengine kuna kikwazo kiko mbele yako. Inawezekana pengine riziki zako zimekuwa ngumu, lakini kuna baadhi ya watu wanafanya vitu vibaya juu yako. Inawezekana una mitihani, na mitihani yako hasa inahusu masuala mazima ya maisha. Na hii ndio lengo letu la kukufahamisha kuhusu utaratibu huu sasa, na kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad kwamba hii Suratul Waqia kwa mtu ambaye hataki ufakiri, kwa mtu ambaye hataki umaskini, amesema ashikamane nayo sana hii Suratul Alwaqia. Bimaana utaisoma hii Suratul Waqia mara 7 hizo nazokwambia, utaipiga hii mara 7. Ukimaliza hapo, ikiwezekana soma Suratul Mulk nayo mara 3. Hii Alwaqia piga mara 7, Al-Mulk piga mara 1, mara 3. Na nitakuelekeza baadaye mwishoni, pengine inawezekana kuna mtu mwingine anaangalia hii video Na anapenda sana kufanya utaratibu huu, lakini kwa bahati mbaya yeye kusoma hawezi. Mwana mwingine anapenda kufanya utaratibu kama, lakini kusoma mwenyewe hawezi. Je, afanyeje? Tulia, nitakuelekeza wewe ambaye huwezi kusoma, je ufanyeje? Kwa hiyo utasoma hiyo Suratul Waqia mara 7 na utasoma Surati Al-Mulku mara 3. Ukimaliza hapo utamswalia Mtume Muhammad mara 10. Swala yote ile, hata ikiwa ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik. Utafanya hivi mara ngapi? Mara 10. Swala ya Ibrahim mara 10, Al-Waqia mara 7, Al-Mulku mara 3, utamswalia Mtume mara 10. Ukimaliza hapo sasa ndio utasoma dua hii. Sikiliza sasa, utasoma na nakusomea neno moja moja ili ulikamate. Utasoma Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kullu birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanalladhi labisa al-izzata subhanalladhi labisa al-izzata wa qala bihi subhanalladhi ta'taf bilmajdi wa takarrab. Afu utasema subhana dhil fadli wal manni subhana dhil izzati wa takarrum. Narudia tena, utasema Allahumma laka kullu wa bika alkullu wa minka alkullu wa ilaika alkullu wa anta alkullu wa kullu alkullu birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Subhana alladhi labisa alizzat. Afu utasema subhana dhil fadli wal manni subhana dhil izzati wa takarrum. Maneno haya utayarejea, utayasema haya mara 100, mara 100. Ukimaliza hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna mwingine yeye mwili wake tumechafuka na shari za kishetani, ana nuksi za kishetani, hawatoshimchezea tayari, afanyaje? Utaanza kusoma, kabla kusoma hiyo Suratul Waqia, kabla kusoma hiyo Suratul Mulk, wewe dua hii utachukua maji kwenye sufuria au kwenye ndoo, alafu utaisomea dua hii kwenye yale maji. Yaani unaposoma basi hakikisha pumzi yako inaangukia mle katika yale maji unaposoma. Hii inaangukia katika yale maji unayosoma. Utaisoma mara 7 hii. Ukimaliza kusoma mara 7, chukua yale maji, alafu nenda kayaoge yale maji, lakini yaoge hali ya kuwa umevaa nguo zako. Kuna nguo umevaa, alafu jimwagie yale maji, jimwagie nje ya nguo zako. Na zoezi hili unaweza ukalifanya nje ya nyumba yako, sio lazima uingie chooni. Utasomea mara 7, utatoka nje ya nyumba yako, utajimwagia yale maji mara 7. Ukimaliza hapo ndio utarejea ndani sasa, utabadili mavazi yako. Ukimaliza kubadili mavazi yako, utaswali rakaa 2 za sunnatul haja. Ukimaliza ndio utaanza utaratibu ule, utasoma Al-Waqia 7, utasoma Al-Mulku 7. Ukimaliza hapo utamswalia Mtume. Baada hapo ndio utakuja tena kusoma dua hii mara 100, lakini kwanza baada wewe mwenyewe kujisafisha kwa kutoa zile shari na nuksi katika mwili wako insha Allah. Sasa je, kuna mtu mwingine kusoma hizi hajui, labda inawezekana anajua anataka kufanya hii dua lakini kusoma Kiarabu hajui. Je, afanyeje? Kuna njia mbili hapa. Kama utahitaji, naweza nikakuandikia hizi dua kwa Kiswahili alafu nikakutumia kwa njia ya WhatsApp, au la basi mtafute mtu anaweza ambaye ukusomea akakusomea, au la hata ukinituma mimi, bwana nataka unifanyie kazi hii, mimi naweza nikakufanyia kazi hiyo inshallah. Utafanya utaratibu huo, naweza kupata. Lakini cha msingi, kama utamtuma mtu akufanyie wa karibu yako akufanyie hapo hapo, la pengine ukamtuma mtu wa mbali, pengine unaishi nchi ya mbali, sehemu uliopo hakuna wataalamu wa kusoma, unaweza ukamtafuta mtu hata nchi nyingine, isipokuwa ule wakati wa kisomo kinaposomwa lazima akupigie simu, bi maana akupigie simu wote mwe online, bi maana kwamba wewe unaisomewa kile kisomo ukisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kisomo. Hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa. Na kama yale maji basi utabaki nayo mwenyewe. Sehemu ya kusema hapa pulizia, utakuwa unapulizia wewe mwenyewe.
Huu ndio utaratibu ambao unaweza ukafanya kwa ajili ya kutengeneza na kusafisha mwili wako. Kwa hiyo hii ni dua maalum kwa kuondoa magumu, kwa ajili ya riziki imekuwa ngumu, biashara zimekuwa ngumu, kazi zimekuwa ngumu, kilimo kimekuwa kigumu, yaani yale ambayo mazito mazito yale, basi utapiga dua hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.